Kuna watu wanashindwa kutekeleza sunna kwa kusingizia kwamba la, mke wangu hapendi, wakati Allah, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amekipendezesha hicho kitu, lakini yeye anakiacha, anamwogopa mke. Wangapi humu tupo tuna wake mmoja mmoja na uwezo wa kuongeza wa pili tunao, lakini hatuwezi, tunaogopa wake zetu. Msiniambie mimi, kila mmoja abaki, lakini hiyo ni sehemu ya udhaifu wa imani. Unaacha kulitekeleza lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamwogopa mke wako. Wakati mwingine utasingizia mimi namuonea huruma. Wewe una huruma zaidi ya Allah, una huruma zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, wawili wawili hatoshi kabisa, ongeza wa pili. Ya ma'shara shababi man istata'a minkum albaa falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wisha. Utaweza hayo? Anatuita kwa wanaume wetu, ya ma'shara shabab, ewe vijana wenye nguvu, man istata'a minkum albaa, yule ambaye anaweza huduma zile, anaweza mifumo ile ya kuishi na mke, falyatazawwaj, akaoe. Kwa nini anaenda kuoa? Fa innahu aghaddu lilbasar, hali ni ngumu, tukitoka tu nje ya msikitini jamii imeharibika. Aghaddu lilbasar, Allah anataka unapotembea macho uinamishe chini. Huwezi kuinamisha chini kama una sababu itaikupelekea uinamishe chini. Macho yatainama, kuwa na hali na wewe uko nyumbani. Hifadhi zetu sisi, mwanamume barabara ana hifadhi nyingine zaidi ya saumu isipokuwa ni kuoa. Mwishowe kama uwezo utafunga, baba utafunga mchana na usiku, hali yenyewe ilivyo sasa na mataa kama utafunga mchana na usiku, hakuna solution bali ni kuoa wa kwanza, wa pili. Mimi mtu naanza kutosheka naye akiwa na wawili, namuona huyu kidogo anahifadhi, lakini mmoja kuna hali ngumu. Kwa hiyo lazima turudi tuungane na ndugu yetu, yeye ndo anaanza huyo wa kwanza, na umri wake, eji yake inaonyesha huyu ndio wa kwanza.